Masombo hapo kutoka Nyeri. Na kutoka kaunti ya Meru, George Maringa anaangazia maandalizi ya wanafunzi kwa mtihani huo wa daraja la tatu.
Ipo katika ama ndani ya mji wa Meru ambapo wanafunzi wamejitayarisha vilivyo, kama unavyoona wana vitabu pale, na hapa tulipo wanafunzi hawa ambao tumearifiwa ni wamechanganyika wasichana na wavulana, wanajitayarisha kwa mtihani ambao utaanza hapo kesho, na kama unavyoona pale ubaoni mtazamaji, ni kwamba wanajitayarisha na imeandikwa vizuri ama imenakiliwa vizuri kwa pale kwamba leo ni siku ya matayarisho tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2019. Na kuzungumza mengi kuhusiana na swala hili la mtaala huu mpya au CBC, nitamhusisha naibu mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi ya Meru aweze kutuarifu jinsi ama na mengi tu kuhusu wanafunzi walivyojitayarisha, vile vile walimu, manake kumbuka kuwa walimu na wanafunzi wamekuwa, ilianza na walimu kwanza kufunzwa na kupewa mafunzo maalum ya kuweza kutekeleza mtaala huu mpya. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za KTN News. Anza kwa jina lako na utuarifu kama shule mmekuwa mkijitayarisha vipi kuhakikisha kwamba wanafunzi wamejitayarisha na walimu vile vile kwa mtaala huu mpya wa CBC.
Kwa majina naitwa Lawrence Rengera, naibu mwalimu mkuu shule ya msingi ya Meru. Sisi tumejitayarisha vilivyo kwa huyu mtihani ambao tunaelekea kufanya, the assessment kwa Kiingereza, na tumeanza kwa muda wa miezi 3 hivi iliyopita. Tumefanya hata kazi ya kusafisha jiji, kufagia huko na kufanya wanafunzi wawe na kazi mingi za kujitegemea. Hii mtaala mpya sasa, leo ni siku ya matayarisho ili kesho tuanze mtihani wenyewe ambayo itakuwa ya hisabati na lugha ya Kiingereza. Na kuna kazi mingi ambao wanafunzi wanatarajiwa wafanye. Kuna mtihani mwingine uwe wa Kiingereza, watakuwa hata mwalimu anakaa na kila mwanafunzi kibinafsi, sio kila kama ule mtihani wa kitambo ambao walikuwa wanafanya wakiwa ni the whole class. Itakuwa na wanafunzi, mwalimu anakaa na mwanafunzi mmoja mmoja, anamwangalilia saa na anahakikisha amejibu yale maswali ambayo yako kwa ile karatasi kwa muda wa kupimiwa. Yeah.
Turejee hapo awali ambapo tulishuhudia wanafunzi wakienda katika maeneo mbalimbali kama hawa tumearifiwa kwamba walikwenda katika soko la hapa Meru wakaweza kusafisha. Kando na hayo, ni yepi mengine ambayo wanafunzi walifanya na umuhimu wake ni upi?
Umuhimu ni kulea wanafunzi ambao wanaweza kujitegemea kimaisha, sio wanafunzi ambao kila wakati tunataka kulea binadamu ambao wanajitegemea kwa mambo mengi sana, kama ukulima, wanaweza kulima, wanaweza jiosha wenyewe, wanaweza jipikia, ili tukue na mwanafunzi ambaye ako all out. Sio kama mbeleni ambao unaweza pata mtu ambaye ako na somo la shahada, lakini kuna mambo yale madogo madogo ambayo hawezi akajitegemea. Lazima atafute watu wengine ili hawategemee kumfanyia mambo madogo madogo kama vile kuosha vyombo, kujioshea nguo. Sasa tunataka kuwa na all inclusive holistic child. Vile wakiwa wanajua mambo yote, ndio maana ya mtaala mpya, na wakiwa wanajua kazi zote, ndio maana na kujua umuhimu wa usafi kwenye jamii. Unajua usafi vile vile tunapigana na magonjwa, na kupigana na magonjwa lazima tuwe na eneo, a very clean environment, mazingira safi kabisa. Yeah, ndio maana.
Tukimalizia mwalimu, na wewe ni kwamba mtihani huu ama assessment hii itaendelea kuanzia kesho hadi siku ya Ijumaa. Wewe kama naibu mwalimu mkuu unahisi kwamba wanafunzi wako wataweza kuhitimu ama umejitayarisha vipi? Kando na matayarisho ya mwalimu vile vile, una imani kwamba wataweza kufanya vyema ama kufaulu?
Na watafaulu na watafanya vyema sana kwa sababu wametayarishwa vilivyo. Tumekuwa tukifuatilia kwa karibu sana vile tunatakiwa kufanya. Lazima tujue wafaulu kabisa kwa sababu wametayarishwa vilivyo. Kwa hivyo tuna matarajio makubwa ya kwamba kwa sababu shule yetu kwa kawaida inafanya vizuri sana. Hata wale wa darasa la 8 walikuwa wanafanya vizuri sana miaka iliyopita. Kwa hivyo hata hawa tunategemea watafaulu, watafanya vizuri sana.
Asante sana mtazamaji, kumbuka kwamba walimu vile vile wamekuwa wakijitayarisha, manake mtaala huu mpya unahakikisha kwamba mwalimu kwanza amepata mafunzo maalum ndipo aweze kutoa mafunzo hayo kwa wanafunzi. Na hivi sasa ninaye mwalimu wa darasa la kwanza ama grade 1 hapa katika shule ya msingi ya Meru aweze kutuarifu mengi jinsi ambavyo yeye kama mwalimu ameweza kujitayarisha. Asante sana kwa kuungana nasi. Anza kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Doreen Kendi, niko katika grade la kwanza.
Wewe kama mwalimu, wakati wa likizo tumeambiwa kwamba mmekuwa mkipata mafunzo ama mmekuwa mkifunzwa jinsi ya kushughulikia mtaala huu mpya wa CBC. Tueleze ni mambo yapi ambayo mliweza kupitia kama walimu, kugusia tu mambo ama masuala ambayo mliweza kufunzwa.
Okay. Tulifunzwa kuhusu njia mpya za kufunza wanafunzi, si kama zile za zamani. Masomo ya CBC ni ya wanafunzi kujifanyia wenyewe. Mwalimu anawapea instructions alafu wao wenyewe wanajifanyia. Na sana sana iko na hata za kufanyia nyumbani, kama hiyo walifanya ya hiyo assessment ya kufagia, ilikuwa waende watengeneze, wajiundie vitu wenyewe, wa improvise vitu wenyewe ndio wakuwe more creative. So CBC ni inahusu wanafunzi kujifanyia na kukuza talanta zao, si kusoma maneno yenye hata hawaelewi.
Wewe kama mwalimu unahisi kwamba hii CBC ni bora kuliko mtaala wa awali wa 844 ama kuna tofauti zipi ambazo kama wewe kama mwalimu unaweza kufurahia ukijifunza na vile vile ukitoa mafunzo hayo kwa wanafunzi wako?
Ni bora kuliko ile ya 844 kwa sababu hata wanafunzi wanafurahia sana, wanakuza talanta zao, wanajifanyia vitu wenyewe, hata wazazi wenyewe wanakuwa involved. Mbeleni wazazi hawakuwa involved. Assignments mingi unawapea jioni, wanafanyia nyumbani, kama kuosha vyombo, kuna za kuosha matunda na vile wanasoma maneno mengi sana, na ninaona ni nzuri kuliko ile ya mbeleni.
Asante sana mtazamaji. Bila shaka hao wamekuwa ni walimu hapa katika shule ya msingi ya Meru katika kaunti ya Meru wakituarifu na mengi tu kuhusu mtaala huu mpya wa CBC na mtihani huu ama majaribio haya ama kwa lugha ya Kiingereza assessment yatakayoanza kuanzia hapo kesho siku ya Jumanne. Hii leo Jumatatu, wanafunzi na walimu wanafanya matayarisho kuhakikisha kwamba wamepata tu yale mambo makuu ambayo wanafaa kufanya. Kumbuka mtihani wowote ule unaanza kwa matayarisho, na wanafunzi hawa waliopo katika darasa hili la tatu ama grade 3 wamejitayarisha, na kama vile walimu walivyosema, wote wanahakika kwamba ama wanaimani kwamba wanafunzi wao watafuzu na kuhitimu vyema. Mimi ni George Maringa nikirejesha kwako studio, lakini tutazidi kufuatilia taarifa hii kwa umakini kuhusiana na mtaala mpya wa CBC. Kwako studio.
Asante sana George Maringa kutoka Meru kwa taarifa hiyo murwa kabisa. Mtazamaji, kumbuka hiyo ni mojawapo wa taarifa zetu kuu, ambapo watahiniwa takriban milioni 1.3 kote nchini wanatarajiwa ama tayari washaanza.